Mapema hii leo raia wa Kenya walifanikiwa kufika hadi ikulu ya Raila Odinga Kenya, na kubwa ambacho wanaendelea kukipigia kelele ni hiki ambacho kipo kwa sasa, lakini wengine wakimtaka aweze kujiuzulu, wengine pia wakiendelea kupiga kelele kuhusiana na mswada wa fedha ambao ulikuwa umepitishwa bungeni, lakini pia baadhi ya ndugu zao ambao mpaka sasa wameshapoteza maisha. Wengi kundi la watu lilifika nje ya ikulu ya Kenya na kubwa wakiendelea kupiga kelele, wakiendelea kupaza sauti zao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa nchini Kenya. Katika majibizano ya hapa na pale, polisi wa Kenya walikuwa wanatumia gesi ya mabomu ya machozi kwa ajili ya kuweza kupunguza ghasia ambazo zilikuwa zinaendelea pale katika taifa la Kenya. Sasa hii inakuja baada ya siku chache zilizopita mahakama ya Kenya kuwataka polisi waache kutumia nguvu zaidi katika kukabiliana na waandamanaji hawa ambao bado wanaendelea kupigania haki yao ambayo wanahisi inaelekea kupotea. Sasa nje ya mahakama kulizuia jeshi kutumika kwa ajili ya kuweza kuwapunguza makali wananchi, polisi pia wamepigwa marufuku kwa siku hii ya leo kutumia maji ya kuwasha, mabomu ya machozi, lakini pia risasi za moto, risasi za mpira au silaha nyingine yoyote dhidi ya waandamanaji wanaopinga muswada wa fedha 2024 ulioondolewa kwa sasa. Hii ni baada ya ombi lililowasilishwa na Saitabao Ole Kanchory, ambapo Jaji Mugure Thande pia alipiga marufuku matumizi ya nguvu au aina yoyote ya unyanyasaji dhidi ya waandamanaji. Sasa kabla sijanukuu, tafahamu hizi ni baadhi ya video ambazo zikiwaonyesha waandamanaji ambao waliweza kufanikiwa kufika mpaka ikulu ya William Ruto, ikulu ya Kenya, kwa ajili ya kuendelea kupinga juu ya vile ambavyo vinaendelea kwenye taifa lao. Nikinukuu kile ambacho kimezungumzwa na mahakama na nikinukuu kile ambacho by the way kimezungumzwa na Thande ambaye alipiga marufuku matumizi ya nguvu au aina yoyote ya unyanyasaji dhidi ya waandamanaji ambao wako sahihi Kenya wanaandamana. Alisema ya kwamba nimeona mleta maombi amedhihirisha kuwa ombi hilo ni la msingi na si la kipuuzi. Pili, ameidhihirisha kwamba ni kama silaha ya umma. Aliamua Jaji Thande. Vile vile mahakama imetoa amri ya kuwazuia polisi kufanya mauaji ya kiholela ambayo yanaendelea, ukamataji, utekaji nyara, kuwekwa kizuizini, unyanyasaji pia, pamoja na vitisho, utesaji, ukatili, unyama na udhalilishaji wa watu wanaoandamana kupinga muswada wa sheria ya fedha ya mwaka 2024 ambapo kwa sasa Kenya ipo katika machafuko ambayo yanaendelea. Askofu na mbunge mteule Jackson Kosgei Jumanne hii aliachwa na wenzake bungeni. Nitakumbuka Jumanne baadhi ya waandamanaji waliweza kuvamia bunge la Kenya, na baada ya kuwa wamevamia bunge la Kenya waliweza kukutana na moja kati ya maaskofu ambaye pia ni mbunge mteule Jackson Kosgei Jumanne ya wiki hii na wenzake. Wakati huo wenzake pia wakiwakimbia waandamanaji wa Gens alipovamia bunge na kuteketeza eneo moja kwa moto. Kulingana na gazeti la The Star, mbunge huyo mwenye matatizo ya kimwili alikumbuka matukio ya Jumanne Juni 25, 2024 wakati wa maandamano ya baadhi ya vikundi vya waandamanaji nchini Kenya ambao walikuwa wanapinga muswada wa fedha wa mwaka 2024. Wabunge wengine walilazimika kukimbilia usalama wao wakati vijana wa Gens walipovunja uzio wa bunge na kuingia kwa nguvu licha ya vizuizi vya usalama ambavyo vilivyokuwa vimewekwa katika eneo hilo. Takriban watu watano kwa siku hiyo waliuawa na makumi ya wengine kujeruhiwa vibaya kutokana na kile ambacho kinaendelea wakati polisi walipowafyatulia risasi waandamanaji. Mbunge huyo aliyezungumza na runinga moja mjini Nairobi na kunukuliwa na gazeti la The Star alisimulia siku hiyo akihofia usalama wake. Hata hivyo, alinusurika baada ya umati wa vijana hao kumhakikishia kuwa hawatamdhuru. Licha ya kwamba ilikuwa katika hali ya hasira, walionyesha sura ya kibinadamu. Walipoingia walisema, "Mzee, tunakujua ulikopiga kura, tunakujua ulikopiga kura na tunakujua kama mtu mwema," alisimulia mbunge huyu katika video zilizosambaa mitandaoni. Mbunge huyo pia alisindikizwa nje na kikundi kilichomuhakikishia usalama wake. Kwa hiyo walisema swala la wapi ulipiga kura na kadhalika sio hoja, tunataka kukusaidia kwa sababu kinachoweza kutokea hapa kinaweza kisiwe kizuri kwako. Huyu ni mbunge Kosgei ambaye yeye alikutwa bungeni na baadhi ya waandamanaji ambao waliweza kuvunja na kuingia ndani, na mwisho wa siku baadhi ya eneo fulani la bunge likawashwa moto, likapigwa moto na waandamanaji wakaendelea na vurugu zao hapo bungeni, ikiwa ni pamoja na kula chakula cha wabunge. Sasa haya yote yanaendelea nchini Kenya, na yakiwa yanaendelea haya, watalii ambao walikuwa wanatembelea taifa la Kenya kwa ajili ya kuangalia vivutio, lakini pia kwa ajili ya shughuli za kitalii, wao kwa siku ya leo pia wameonekana wakiwa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, na hii ni kwa ajili ya maandalizi ya wao kuweza kurejea kwenye mataifa yao, kwa sababu kwa sasa Kenya imechafuka kweli kweli, balaa linazidi kuongezeka kila kukicha, na hawa ni waandamanaji ambao wao hawataki kukoma mpaka pale ambapo maombi yao yatasikilizwa, mahitaji yao yatatekelezwa. Nini kinaendelea kutokea? IMF pia na wao waliweza kutoa tamko kwamba hiki kinachoendelea saa hii Kenya sio kitu kizuri na ni kitu kibaya sana, hasa kwa askari ambao wanaendelea kuua watu, hasa kwa watu ambao ni viongozi wa serikali ambao wanaendelea kutekeleza kutoa maagizo ya namna gani ambavyo raia wa Kenya wanapaswa kuweza kushughulikiwa kwa ajili ya kutuliza ghasia ambazo zinaendelea. Hii leo wamefika katika ikulu ya Kenya kwa ajili ya kwenda kumfuata moja kwa moja rais wa Kenya William Ruto. Mimi naitwa Manoni, hizi ni updates ambazo tunaendelea kuziwasilisha kupitia Wananchi TV. Until next time, tutakutana hapa hapa kwa ajili ya kuendelea kufahamishana ni nini ambacho kinaendelea pale nchini Kenya. Pray for Kenyan people. I'm out.